Nataka kuonyesha venye tunatumanisha vitu hapa US.
Watch yenyewe unaweza ona tu mambo yake venye iko.
So kumaanisha inaletwa leo. Hiyo mzigo imekuja, ndio hii. Inachukua poa. Sawa. So, nataka kufungua. Sasa saa hii ni asubuhi mapema, nimeamka, nimejipanga panga kidogo kwenda kazi na bado inafaa nijipange. Saa hii ni saa 11 na 46 ya asubuhi. Lakini video nataka kuunda juu ya kununua watch na nataka kuonyesha venye tunatumanisha vitu hapa US. Kwa sababu hapa US unaweza nunua tu vitu hata ukiwa nyumbani na inaletwa tu paka kwa nyumba ama paka kwa mailbox. So kitu ninataka kutumanisha leo, kuna watch fulani nataka kununua na nataka kuonyesha venye natumia eBay kununua hiyo watch, alafu tena niwaonyeshe hiyo process paka venye italetwa. So kwanza nitaenda tu kwa simu. So nafikiri video nitakuwa nikionyesha tu kwa simu ndani.
So kwanza nitaenda kwa app ya eBay. So hapa nilikuwa nimesha search watch na nikapata na nimesave. So unajua nilikuwa nimetuma message kwa huyu mtu kumuuliza mambo fulani juu ya hiyo watch. Kwanza nitaka kujua kama inakuja na charger. So watch yenyewe ndio hii hapa. So huyu nilishamuuliza kama inakuja na charger, inakuja na charger. Hii ni second hand, mimi sitaki vitu ya bei kali, mpya. Sasa watch yenyewe unaweza ona tu mambo yake venye iko, kaa iko tu sawa. Na so picha ndio hii, na nimeona inakaa tu sawa. Tena ameniambia inakuja na charger. So hapo nitakuja nifinye buy it now, proceed to checkout. Haya, so address ndio hii hapa, hiyo nita blur, sitaki watu wajue mattress. But sasa kuna pay with PayPal, nafikiri hiyo itafanya. So tuone order yote imekuja kama iko sawa. Haya, so naona hapa wanasema kutumanisha inafaa ikuje kufika tarehe 14 hadi tarehe 10 hadi tarehe 21. So hiyo watatuma tu kuje paka kwa nyumba. So acha tu pay with PayPal. So iko sawa. Sawa. Sasa tumemaliza. Nimetumia PayPal ndio kulipia. So bas, hiyo nitakuwa nimeshanunua hivyo, imeisha hivyo. So saa hii ni kungoja hiyo matarehe ambayo wanaonyesha hapa, tarehe 14 hadi 21. Kuna order info. Baadaye naweza kuja kuwaonyesha, acha nikuje order details hapa kwa my purchases. Unaweza enda purchases, uende order details na itakuwa tracking baadaye. Sai bado haijakuwa, so nitakuwa nikiwaonyesha tu penye imefika.
So kwa saa hii kazi ni hivyo tu peke yake, nimemaliza kununua na ni kungoja. So amesema mpaka tarehe 14, 21 ndio ifike, itachukua muda, lakini bora nimepata second hand bei mzuri, bora ikuwe watch mzuri. So nafikiri nitakuwa nikiendelea kuwaonyesha tracking. Saa hii haitakuwa imetumanishwa, but baada ya masiku kadhaa itakuwa inaonyesha tracking information, naweza waonyesha imefika wapi, tena itaniambia inafaa ifike siku gani. So wacha tungoje ngoje tuone. So ndio hii tracking ya hiyo watch. Leo sasa itakuwa ni Thursday na nilinunua nafikiri ilikuwa Monday. So track package ndio hii. So na inakuambia iko wapi. So hii ndio penye imefika na inafaa ifike ati Tuesday tarehe 18. So saa hii itakuwa ni kungoja tu ifike. So leo tarehe ndio hii, tarehe 15, Saturday. So nilinunua hii watch ilikuwa Monday na ndio hii tracking yake. Tunaona ndio hii
Imekuja ati out for delivery. Ndio hii hapa. So kumaanisha inaletwa leo. So wacha tungoje ifike, alafu tuone. So hiyo mzigo imekuja, ndio hii. Na nilitaka sana kuonyesha ikikuja kwa mailbox, lakini ni kama sijui ilikuwa kubwa ama nini. Wakaleta paka kwa nyumba kwa baba yangu. So nilienda kuchukua. So sasa ni kurudi nayo. Ni hiyo Jumamosi tu ambayo niliwaonyesha. Tarehe ngapi? Leo ni tarehe 15. Tarehe 15. So tuseme imechukua how many days? Kwa sababu nilinunua Monday. So kama tunahesabu tu kuanzia Tuesday ni Monday, Tuesday, Wednesday, Thursday, Friday, Saturday. So 5 days ndio ifike. So si mbaya, hiyo imejaribu. Unajua siku zingine inaweza chelewa, hiyo imejaribu, hiyo sio mbaya. So imefika na sasa ni kwenda kufungua kuona kama kila kitu iko sawa ama wameniibia pesa ama nini. Ndio saa zingine vitu unaweza nunua na ni fake ama haifanyi ama iko na shida gani. Lakini uzuri mara mingi bora uconfirm mwenye anauza kama anaaminika nini, unaweza pata vitu original kwa bei mzuri. So juu hii sitaki kununua mpya, nataka vitu za second hand yenye at least bei si mbaya. So sasa ni kuenda kwa nyumba kuifungua tuone inakaaje. Jimmy, inanichukua vizuri? Inachukua poa? Sawa. So nataka kufungua na ametuma box kubwa sana na hata si kitu kubwa, tuma tu box kubwa. So sasa ni kufungua kuona. Ona tu, tena ametuma hii box kubwa kwa kitu kadogo tu hii. So tuone Galaxy Watch 5 Pro.
Watch.
Nzuri, charger iko mzuri. Watch yenyewe ndio hii. Condition kai mbaya, kai kama imepasuka kama kitu yoyote, tu sawa. Watch band yake sijui kama iko sawa, acha tuone. Hiyo nitaiangalia tu baadaye, kwanza ni kuiwasha. So nichukue hii na nionyeshe venye nakaa. So panguze. So naona hii iko tu sawa. Kuna mahali penye ime kwarika kwarika kidogo, lakini hiyo sio mbaya, hiyo hata haijalishi sana. Na pengine sema inakaa chafu kidogo, lakini yenyewe haikai mbaya. So hii ni second hand, buttons iko sawa. So tuone kama inawaka. Ndio hii. Inachukua muda kuwaka. Bas, mwisho imefunguka. Imechukua muda lakini ndio hii. So sasa ni kutafuta kuiset na simu, lakini naona imekubali. So shukuru Mungu kwa hiyo, at least iko sawa. So nafikiri kwa video ya leo taishia hapo. Mimi sasa inafaa nianze kuiset set nini niweke ikue na iwe imesetiwa kwa simu. So hii ndio process ya kununua vitu hapa US, haswa sana kupitia eBay, but kuna apps nyingi unaweza nunua Amazon, Walmart, eBay, nini. So hiyo ndio process ambayo nimenunua, na nashukuru sana kwa wote ambao wamewatch. Naomba mlike, comment, share na sana kusubscribe. Tunawapenda sana. Bye.